Umebeba ujauzito ukaingia wenzako, oh, nitakuwa na baby shower, sijui heno heno. Don't fool yourself kwa sababu umefura tumbo kama mpira. Tafuta Mungu kwa sababu ya kiumbe kilicho ndani ya tumbo hilo.
Yes.
Sikudanganyi. Unaenda beba mimba miezi 9, siku ya kuzaa ukazaa chupa ya Fanta.
Tena tena baridi.
Yes. Hey, ali. Sikudanganyi. Vipo vituko vinavyoendelea katika ulimwengu wa roho. Ni kwa nini wanahitaji kafara za watoto wachanga? Ni kwa sababu ya matambiko katika madhabahu ya kishetani. Kwa hivyo wewe usiringe tu kwa sababu umelifura litumbo, unaona, chunga sana. Kwetu nyumbani bara yupo mwanamke alijifungua nywele, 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 miezi 9 amebeba nywele tumboni. Mtoto alienda wapi? Aliibiwa na shetani. Amen. Devil worshippers, Freemasons and the devil agents wanahitaji watoto wachanga. Sikia, hata hivi ninavyoongea ninao ushahidi 150%, yaani nimepitisha 100. Wapo wanaume wanazaa watoto kule baharini, wapo wanawake wanazaa watoto baharini, lakini duniani wanaambiwa kwamba hao ni matasa, hawazai. Uongo, wanazaa watoto katika ulimwengu wa mapepo.
Yes.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hakuumba tasa, nimekataa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho shetani amemuibia mwanadamu ni kizazi cha tumbo lake. Amen. Kijana wa miaka 25, tuache kusingizia mugoka. Tusiseme ni mugoka, ati vijana wanakula mugoka. Sikia, shetani anazo mbinu, akishamwibia mtu lazima apande pando lake pale. Wanajua kwamba huyo kijana wamemwibia mayai yake, hawezi zalisha, wanapanda roho ya kula mugoka. Kwa hivyo wewe mzazi utaona, kijana wangu anakula mugoka sana, hawezi zalisha. Uongo, umefunga macho, kijana wako anazaa watoto baharini.
Yes.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wewe uliye tasa, naongea na wewe. Kuanzia leo madhabahu haya ni ya Kristo. Kataa utasa, watoto wamekaa hapa, watoto wako hapa. Njoo uchukue kama unataka sita, njoo baba.
Mm.
Leo sema utatamka unataka ngapi? Utapata. And I'm very serious in the name of Jesus.
Yes.
Tamka unataka ngapi, wako hapa. Utapokea kwa jina la Yesu.
Serikali italea.
Haleluya.
Amen.
Amen. Alafu unakuta mwingine ameenda kule kwa mchepuko, ameanguka na boyfriend kule kwenye mahindi, anabeba mimba, alafu anaenda anatumbukiza chooni.
Imagine.
Sikia, sikia, na nena na wewe ambaye kazi yako ni kuavya mimba, inaingia unachomoa, unaingia unameza vipini, inatoka mtoto anatoka. Ipo siku utalia machozi kwa sababu ya hicho kitendo unachokitenda. Abortion is not just a crime, but it's a sin in the sight of God. How do you kill? How do you kill? Hata punda akibeba mimba afanye abortion. Wewe mwanadamu uliye na akili timamu unatoa mtoto.
Hata mende tu.
Hey, hata panya haifanya abortion.
Mende. Eh.
Wewe kwa nini unafanya abortion? Yaani Mungu amekubariki. Ungejua wapo wanawake katika majumba haya wanalia usiku na mchana, Mungu nisaidie, nipe hata mtoto, kama utanipa kuku nitalea, hata utanipa kiwete, Mungu nitamlea. Leo hii wewe unashika mimba unatoa.
Wamejaa chooni.
Ole wako, ole wako, laana ya Mungu isikuangukie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nyamaza, mimi naenda mbinguni. Amen.
Amen.
Mungu alikuumba tasa chini ya jua hili. Shetani amemwibia Mungu mwanadamu kizazi cha tumbo lake. Amen. Haya, twende nao. Nini ambacho shetani anamwibia mwanadamu? Cha pili ni hiki, ndoa. Sema ndoa, marriage.
Ndoa.
Amen. Ah, baba, tuhubiri injili.
Mm.
Ya panda mbegu ama tubadilishe?
Ah, ah.
Twende nalo hivyo hivyo.
Hiyo panda mbegu tuwaachie wenye vitambi.
Kitu cha pili ambacho mwanadamu ameibiwa na shetani ni kitu kinaitwa ndoa. Sema ndoa, marriage. Huyu mtu mwembamba kama msumari alitoka wapi? Nilitoka mbinguni and I'm here for a mission. Nilikwambia nitamsumbua shetani mpaka siku ile nitakuwa ninawekwa kaburini. Atahudhuria mazishi, atakuja aseme wapi hii? Ah, nenda baba, umenisumbua, nenda.
Na mchango atatoa.
Hey! Haleluya!
Amen.
Shetani ameibia mwanadamu kitu kinaitwa ndoa. Mungu hakuumba mwanadamu akae bila mke. Mungu hakuumba mwanadamu akae bila mume. Ninakataa ujinga ulio ndani ya vijana ya kusema ya kwamba maisha ni magumu, sitaoa bibi nikae naye, maana maisha yamekuwa magumu, Ruto ameharibu nchi. Sikia, kabla Ruto awepo, Mungu Baba mwenye vyote alikuwepo.
Yes.
Sina shida. Waambie walete Land Cruiser, nikimaliza nipande niende jeshi. But I preach the way it is. Wacha kudanganyia serikali kwamba maisha ni magumu. Ikiwa baba yako alikuzaa na akakulea, wewe unakataa kuoa mke ukae naye ati maisha ni magumu. Wewe naye binti umesema mimi siwezi ingia katika ndoa, ndoa ni masumbuko, ndoa ni ugumu. Hakuna kitu kama hicho, ni uongo wa shetani, maana amekwisha kuibia kitu kinaitwa ndoa.
Unadanga.
Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 2:24, nikuonyeshe kama Mungu hakuumba ndoa nitabadilisha Injili, lakini ikiwa Mungu ndiye aliyeanzisha ndoa na Mungu akabariki ndoa, mwanadamu unapaswa kuolewa, mwanadamu unapaswa kuoa chini ya jua hili. Tusome Mwanzo 2:24. Biblia inasema hivi: kwa hivyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Sawa? Amina.
Amen.
Amen. Aliyeanzisha ndoa ni Mungu, ya kwamba mume utaacha wazazi, mke utaacha wazazi, utashikana na mumeo, wewe mwanaume utashikana na mkeo, na mtakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Lakini sasa mwaka nenda mwaka rudi, oh Mungu nibariki, nipe mume, Mungu nibariki, nipe mke. Sikia, wacha kujidanganya. Mwingine amefikisha miaka 50 anasema mimi bado sijafikisha miaka ya kuoa. Amen. Mke wangu wewe ni shahidi, sikutongoi. Ukienda kule Taita, Taita land, kule waliinuliwa madhabahu ya kitu inaitwa divorce and kutolewa na ulevi. Ni kweli, Mtaita yote anayenisikia atakwambia. Ukienda kwa Wataita unakuta ni mwanaume na 45 inakwambia mimi siku ile nitaoa. Mpaka unashindwa huyu kweli, the head is something wrong.
Okay.
Kuna shilingi kwa ndani ya akili. Amen. Mtu wa 45 anasema siku ile nitaolewa. Haoni kwamba kuna roho iko ndani yake inamzuia kuoa. Shetani amekwisha muibia ndoa. Inakwambia hivi, dada yangu, wacha kuteseka, wacha kuzunguka kwa waganga, umekwisha ibiwa ndoa. Rudi kwa Yesu Kristo, atakupa ndoa na utaolewa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umekwisha ibiwa ndoa. Mtu asikudanganye ati oh, mimi hata jamani sioni mtu wa kunioa. Wa kukuoa wapo. Toka katika ujinga ambao unasikia ukiendelea hapa ati oh, siku hizi hakuna wanaume wa kuoa. Nakwambia hivi, wanaume wa kuoa wapo, tena wazuri ambao wanatulia katika ndoa. Wapo, wapo, nasema tena wapo. Wanawake wazuri wa kuolewa na kutulia kwa nyumba wapo, kwa jina la Yesu.
Yes.
Wewe ni vile umeibiwa ndoa, sasa uko hapo wewe, mimi hata sioni kama nitaoa, natafuta tu mwanaume anizalishe mtoto mmoja, just one kid, then I take care of my baby. Foolishness. Ujinga.
Nonsense. Opposite.
Ujinga huko hapa kwa wasichana sana. Ati nini? Ah, mimi nataka tu mtu anipatie mtoto msichana nimuite Chantel, alafu I take care of my baby. Rubbish.
Idiot.
Ujinga, toka hapo. Tafuta mume akuoe, tulia kwako, jenga boma lako kwa heshima. Mungu aliumba ndoa. Sidanganya tu wanaume wa kuoa hawapo. Wapo, nasema wapo. Wanapatikana wapi? Siri ndio hiyo, wanapatikana kwa Yesu, kwa Mungu.
Yes.
Yes. Unaweza shangaa. My wife here. We've been married for now 17 years. Si kweli mama? Miaka 17 katika ndoa, nimekomaa. Mimi si mtoto katika ndoa. But I tell you, siku ile nilitaka kuoa, baba mchungaji, sikuangalia msituni. Kule msituni nilikuwa nimeona wote mpaka Wahindi nilipita nao. Niulize Muhindi anaonja vipi, nitakwambia. Amen. Lakini siku ile nilitaka mke, sikuangalia wa miniskirt. Nilisema no, nataka mwanamke ambaye amejificha hata ndani ya leso, bora nisione anaonyeshana mapaja, huyo ndiye nataka. Yes.
Vya wazi vya wengi.
Kuku ambaye watu wanataka kukula anachoma pale wa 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 wa. Ukienda kule Mombasa anawekwa kwa kioo, unaona anapita kwa kioo. Yaani ukiona tu unadondoka na macho. Lakini sikia, wewe ukitaka mwanamke mzuri, tafuta kilichojificha. Tafuta kilichojificha.
Vya kufunikwa
Ya kufunika. Ya wazi vinaliwa mpaka na nchi.
na mende umo umo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndoa ipo, Mungu wa Mungu, usijidanganye, ndoa ipo. Ni shetani anayekuibia ndoa. Na wewe uliye katika ndoa na unapitia misukosuko, sikia, ni shetani ndiye anataka kutoe katika ndoa ukae bila mume. Ni shetani ndiye anataka kutoe katika ndoa ukae bila mume. Amina. Oh, mchungaji wewe hujui, nimepitia sana katika hii ndoa, huyu mwanaume sioni akibadilika, na umeolewa mwaka mmoja tu. Mimi ndio nimemoa huyu mwaka 17 years. Na nitakwambia hivi, na nitakuhubiria ukweli mtupu mbele ya mbingu. Katika ndoa, maana ndoa ni takatifu. Katika ndoa, maana ndoa ilianzishwa na Mungu. Mwanamke uliye hapa nisikie, mwanaume uliye hapa nisikie. Katika ndoa, maana ndoa ni takatifu. Usipomtafuta Mungu ni kwa sababu ya hiyo ndoa, shetani atakuondoa katika ndoa mchana na asubuhi utakaa bila ndoa. Kama kuna vita shetani aliyo nayo ni nini? Ni vita vya ndoa. Maana anajua ndoa ndiyo kanisa.
Yes.
Ndoa ndiyo kanisa. Oh, this one is too deep. Hii ni deep. Sijui kama unaelewa kiroho. Mtu asikudanganye ati nikiingia kwa ndoa tuta. Ukiingia kwa ndoa mshike Yesu, maana Yesu ndiye ndoa. Wewe unadanganywa hapo na hamburger na pizza. Hiyo hamburger na pizza itakosekana, mtaitana umbwa burukenge na asubuhi nipelekee maji kwa shule.
Shetani wa mguu mmoja.
Mnadanganyana hapa saa hii kwa sababu hamjazaa watoto, kwa sababu renti ya nyumba haijakosekana. Nakwambia hivi, usipotafuta Mungu katika hiyo ndoa, shetani atakupokonya. Ndoa ya kweli hupimwa kwa mapito. Ndoa ya kweli inapimwa na mapito.
Sio kwa
Msidanganyane hapa, babe, you know I love you. Siku ile mtalala njaa, siku ile mtakula sukuma bila mafuta, ndio utajua kweli babe anakupenda. Yes.
I miss you.
I miss you. I miss you. Siku ile mtaoga na maji wiki mzima, maana sabuni hakuna, hata ile ya tembo. Ndio utasikia. Ah, I didn't know, I didn't know. No, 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 no. Huwezi, you cannot make me. You cannot make me. Maana saa hiyo hata pesa za kwenda saluni zimekosekana, nywele imekaa ngumu kama siwa ya kusugua sufuria. Ndio
Chipsi mayai.
Yes. Nahubiri, kimaliza ninaenda kijijini. Amen. Sikia mpendwa, ukiona misukosuko imeinuka katika ndoa, wacha kuangalia huyo mwanaume, angalia shetani. Jua kwamba huyu sio yule ambaye nilijua alinipenda, huyu ambaye ameinuka ndani yake ni shetani, na tutapambana hapa hapa mpaka shetani waachilie ndoa yako.
Yes.
Amen. Kama nahubiri uongo, muulize mwanangu ana, atakwambia. Atakwambia mimi na mama yake tumetoka wapi. Nishawekwa gerezani kwa mambo ya uongo. Amen. Si kweli mwanangu? Si mlikuwa mnakuja kuniona Shimo la Tewa? Nilikuwa nimefanya hayo mambo kweli? Nilisingiziwa, lakini si Mungu alinitetea. Yes. Nikajua hii ni shetani anataka kunipokonya ndoa, ya kwamba mke wangu aseme hey, mume wangu hayo mambo ambayo umesingiziwa ni ya ukweli. Na mimi nikaingia kotini nikaambia jaji, sitafanya kesi na mtoto, maana walikuwa wamesema na mtoto wangu kijana David yule alichukuliwa na wazungu, wakasema nimechapa mtoto na nimemlawiti, na anayesema hayo ni mama jirani ambaye alikuwa anataka nilale naye. Nikamwambia nataka mimi nilale na wewe, utangoja sana, na kama una ukimwi kufa wewe tutakuzika kesho. Silali na wewe, silali, silali na wewe. Akazitengeneza Kiswahili. Mke wangu kutoka kazini akakuta nimepigwa na mob justice, nimevuliwa nguo zote, nimebaki na boxer. Ilikuja kubebwa na gari ya polisi na askari wangapi? Waambie askari wangapi? Askari 10, ni kama wamekuja kubeba mwizi.
Ama jambazi.
Tena wanauliza, huyu mtu mwembamba ndio tumekujia na bunduki, mzee umefanya nini? Kaambia afande, twende zetu. Wanataka kuniua. Amen. Shetani. Nikaingia korokoroni, kuingia kwa seli hivi, nikaambia magistrate, najua nikikataa sikufanya hayo mambo mtanianzishia kesi. Sitaki kwenda rumande kuzunguka. Ninakubali ya kwamba nilipiga mtoto na nikamlawiti, ni hukumuni, nitafungwa kwa sababu ya mtoto wangu. Akasema sijaiona mtu anakubali kesi kama hii haraka namna hii. Huyu mzee ni kama hajafanya haya mambo. Nikaambiwa enda rumande 14 days tuchunguze ukweli wa mambo. Mke wangu nilifungwa. Saa zingine mkiona watu tunang'ang'ania Yesu, mjue Yesu alitutoa mahali. Ndoa ya kweli hupimwa na mapito. Siku ile shetani atainuka katika ndoa, mtu wa Mungu nakwambia hivi, usiangalie mzee. Siku ile shetani atainuka katika ndoa, usiangalie mama, angalia shetani na uamue kwamba shetani napambana na wewe mpaka uachilie ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vijana wa siku hizi, oh, mtu anafikiria ndoa ni kulala kwa kitanda na mwanaume. Ndoa, baba, utanisamehe. Ndoa sio kulala kwa kitanda na mwanaume. Hiyo ni starehe ya siku mbili tatu, mwezi mzima mtaangaliana kama mtu na dada yake. Sasa hapo ndio unataka kujuana kama kweli mmeamua. Mmeamua iwe iwalo, lazima kuna mmoja atazika mwingine. Unajua mwezi kufa. Hamwezi kufa nyote siku moja, ama kama ni ajali. Lakini sasa hapo ndio mtajua wewe unizike ama mimi nikuzike. Siku ile utakunywa maji na ulale, ukunywe uji bila sukari ulale. Landlord yako kwa mlango. Tende tende. Hivi bwana, mwezi wa tatu hamjalipa. Mzee umetembea, umekosa kazi mpaka ukitembea visigino vinauma. Ukirudi nyumbani mke wako akikuangalia hivi, hata hahitaji kuuliza swali lingine, anajua huyu atakuwa hana kitu, hana kitu, hata tena hana. Ndio utajua kweli nimeolewa. What am I telling you? Nakwambia hivi, ndoa ya kweli iko kwa Mungu. Ikiwa unapitia mazito leo hii katika maombi, pastor, hivi vyote ambavyo shetani ameibia watu wa Mungu tunaenda kuvirejesha hapa. Kama kuna shetani ameinuka katika ndoa yako, tunaenda kumtwanga hapa jioni ya leo.
Yes.
Aachilie ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wacha niseme ya tatu, baba mchungaji aje tuingize katika maombi. Kitu kingine ambacho shetani amemwibia mwanadamu ni kitu kinaitwa nyota. Sema nyota.
Nyota.
Nyota. Tunaposema kwamba nyota irudi, Na nasema nikiwa katika madhabahu ya Kristo, mchungaji yeyote anayesema kwamba hakuna injili ya kama nyota kuregeshwa ni mchungaji asiyeelewa maandiko na ni mchungaji mpumbavu. Yes, kama nisome Biblia, I can show you from the scripture. Tusome nikuonyeshe kitabu, hata nina maandiko kama 20 ya hiyo nyota. Wacha nisome Mathayo. Hii sijanakili hapa, Biblia iko kwa kichwa. Hatufungua kitabu cha Mathayo tusome, kuonyeshe kama mchungaji aje aone kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Mathayo 2.
Mathayo 2 mstari ule wa pili. Biblia inasema hivi, Mathayo 2 mstari wa pili. Hawa ni wale mamajusi wa mashariki wanataka kuona Yesu. Biblia inasema wakasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme kwa mfalme wa Wayahudi? Sikia, kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mwanadamu amezaliwa na nyota, ama nitasema hivi, kila mtu aliye chini ya jua anacho kitu Mungu ameweka ndani yake ambacho kitamsaidia afike katika hatima yake. Anayo talanta.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Talanta ndio nyota. Sema hakuna injili kama ya nyota, anaregesha nyota hiyo nduguzi. Sema wewe hubiri Kristo wako, tukutane tuone ni yupi aliye na nguvu. Nikiona hivi nakasirika.